Shukran sana Ani kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine ni kuwa wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma maarufu matatu wamepinga mpango wa serikali kuleta mabasi maalum katikati ya jiji kuu la Nairobi ili kupunguza msongamano. Wakiongozwa na katibu wao mpya ambaye pia ni gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, wamiliki hao wanaitaka serikali kuahirisha mpango huo kwa kipindi cha miaka 10 ili maandalizi kabambe yafanyike kwenye sekta ya uchukuzi.
Wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma hasa yale yanayofika katikati ya jiji la Nairobi wamepinga mpango wa serikali kuagiza na kuanza kutumia mabasi maalum ya uchukuzi ili kupunguza msongamano wa magari jijini. Wamiliki hao kutoka kaunti za Kiambu, Murang'a, Laikipia, Nyandarua, Kajiado, Nairobi, Machakos na Nyeri wamesema kuwa miundo msingi iliyopo nchini hivi sasa si sawa kwa mabasi hayo kuanza kuhudumu na mbinu zilizotumika kuondoa matatu barabarani haziambatani na sheria za taifa, kwani wamiliki hao hawajashauriwa kufuatia utekelezaji wa mpango huo.
Bwana Gavana, ningetaka leo tukutume kwa CS Macharia, tukutume kwa PS Koimet na tukutume kwa PS Hinga, sana sana Hinga, uambie kwamba wale watu wanakaa nao katika hiyo bodi ya Namata, tafadhali hiyo bodi itupiliwe bali, ikuwe dissolved na tuanze kusimamiwa na wale watu ambao ni wana matatu, wale wanaonekana mchana kama vile tuko hapa.
Na mjue hiyo kwanza, maneno ya BRT hiyo inaanzishwa from scratch, nyinyi mkiwa ndani. Hiyo maongeo yote sasa, hiyo ilikuwa imeendelea. Juzi nilienda huko, huyu kijana ameongea hapa, amesema ukweli. Kuna mabroka alikuwa ameenda huko mpaka akapelekwa hiyo South Africa, wapi na wapi na wapi na wapi, ati hao ndio sasa wataongoza hii maneno. Na hakuna mtu ana matatu hapo wale walipelekwa. Ni mabroka wale wanajua kupenya penya huko kwa maofisi. Lakini hiyo yote walikuwa wamefanya, hiyo sasa ni ya bure. Nyinyi ndio wenye matatu na nyinyi ndio napeleka kwa serikali, nyinyi ndio mtakaa chini na serikali ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta, mpange mpango ya vile biashara ya matatu itaendelea.
Kupitia kwa mlezi wao aliyeteuliwa Ferdinand Waititu ambaye pia ni gavana wa Kiambu, wamiliki hao wa matatu wamekosoa mpango huo wa serikali huku wakiutaja kama njia ya kuwanyang'anya vijana ajira na kudhoofisha uchumi wa taifa.
Hakuna emergency ya kuleta BRT. Lazima mtu aheshimu ya kwamba kuna watu wako ndani ya hii biashara. Na ndio kwa maana nimeona ni lazima nipigie Mesa Macharia, CS nimempigia, nikamwambia wenye matatu wako hapa. Kwa sababu juzi nilikuwa kwa hiyo mkutano kwake. Na nikamwambia yeye ana deal with the wrong people. Na tukakubaliana na yeye, nitawapeleka nyinyi wenyewe ndio wale watu wanaongea maneno hii ya barabara na matatu, wale ni wale. Mtu kitu ya kwanza kabla uongee unawekelea logbook yako kwa meza.
Uagizaji wa mabasi maalum kusaidia katika kukabiliana na msongamano hasa kwenye miji mikuu uliafikiwa baada ya jopo maalum lililobuniwa na Wizara ya Uchukuzi kupendekeza matatu kuondolewa jijini na mabasi hayo kuhudumu jijini. Ni hatua ambayo ilipingwa vikali na jaribio lake kugonga mwamba pale gavana wa Nairobi Mike Sonko alitoa marufuku ya magari ya uchukuzi wa umma kutoingia jijini katika harakati ya kupunguza msongamano. Kelvin Ogome, KUTV.